Ambao tulikataa maombi mengi ya kuahirisha michezo yao kuliko msimu wote mwingine, na nashukuru at the end of the day msimu uliopita tulifanikiwa. Nafikiri nyinyi wenyewe ni mashuhuda kwamba watu wanacheza mechi za kafu wanakuja wanacheza mechi za ndani. Ni kitu ambacho tumejaribu, tunaona kinawezekana. Kitu kikubwa ni kuona namna gani ambavyo ratiba yetu inakuwa rafiki ili kutoa ushiriki mzuri wa mafanikio kwa vilabu vyetu hivi vinavyoshiriki hizo mechi za CAF Champions League na CAF Confederation Cup, kitu ambacho ofisi yangu, kitu ambacho TPLB tumeweza kukizingatia. Na ndio maana kama mtaiendea vizuri hii ratiba tutakapoitoa, mtaweza kuona kwamba timu nyingi zinazoshiriki, hizo timu zinazoshiriki mashindano hayo ya CAF Confederation Cup na CAF Champions League, tumeonelea ili kuweza kufanya maisha yawe rahisi, michezo yao mingi ya kuelekea kucheza hizo mechi zao ifanyike Dar es Salaam. Unaweza ukaona labda anaweza Singida mechi kuelekea kwenye ile wiki ya kwenda kucheza CAF Confederation Cup, kwamba ili maisha yawe mepesi kuliko acheze mkoani, ni vizuri mechi yake acheze Dar es Salaam, akimaliza anapanda ndege anakwenda kucheza mechi ya away. Alkadhalika kwa Simba, alkadhalika kwa Yanga, alkadhalika kwa Azam. Tumeona ndio njia rahisi ya kuweza kuwasaidia ili waweze kuwa na ratiba rafiki, ili waweze kutupa kile ambacho kila Mtanzania anatamani kuweza kukipata. Na ukitazama hii ratiba, tumeakisi timu zetu zote nne ziweze kucheza fainali. Kwa hiyo tutegemee hapa fainali ya Singida na Azam, tutegemee hapa fainali ya Simba na Yanga kwenye Champions League. Ndio ratiba inavyoakisi. Tuseme inshallah, waandishi wa habari. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tumeiendea katika sura ambayo timu zetu zitafika mwisho, zitafika fainali. Kwa hiyo tuone ni namna gani ambavyo tunawapa ushirikiano, tunakuwa pamoja nao ili lengo letu liweze kutimia. Lakini nakuhakikishia hakuna hiyo space itakayotoka. Ikitoka hiyo space basi itakuwa kwa ajili ya timu zote, ili kuweza kuona namna gani ambavyo ligi yetu ule msingi wa haki, msingi wa fair unapatikana. Unapokuwa na msingi wa fair na haki umepatikana, basi hata shindano linakuwa rafiki, hata bingwa pia anakuwa ni yule ambaye anastahili kupata ubingwa. Swali jingine la kwanza ya KMC na Ruvu, tulipokea taarifa za mchezo ya kutoka kwa kamisa wa mchezo, kutoka kwa general coordinator, kutoka kwa mwamuzi pia, ambao wao kwa kiasi kikubwa ndio wanaweza wakaqualify ambulance ama wanaweza wakadisqualify ambulance kwa ajili ya mchezo husika.
KMC,
Lakini bahati nzuri taarifa zao zote kwa pamoja zinaonyesha kwamba ambulance ambayo ilikuwepo katika mchezo husika ilikuwa inakidhi hitajio la kikanuni la kuwa sehemu ya hiyo ya ambulance ya kuhudumia huo mchezo husika. Na kama unavyojua katika utaratibu tuliokuwa nao, jicho letu linakuwa ni la kamisa, general coordinator na mwamuzi. Kwa hiyo kamisa, mwamuzi na general coordinator waliweza kufanya kazi yao vizuri, wakatuletea taarifa yao. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio maana unaweza ukaona hatukuwa na kingine tena cha kuendelea baada ya kupokea hiyo taarifa. Lakini umekuwa na hoja ya msingi, umekuwa na swali la msingi kupitia vyombo vyenu vya habari pia tulichukua ili tujaribu kuonyesha kwamba ni namna gani ambavyo uwepo wa ambulance ambayo ina facilities zote ni jambo kubwa kuliko mambo yote katika mchezo wa mpira wa miguu, katika mchezo huo wa dakika 90. Kwa sababu unapoongelea ambulance yenye kila facilities zote, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake unaongelea uhai wa wachezaji, unaongelea uhai wa mashabiki, unaongelea uhai wa viongozi ambao wamekuwa sehemu ya huo mchezo. Kwa hiyo nikushukuru, hoja yako ni ya msingi, swali lako ni la msingi, vilabu wanatusikia hapa, wasimamizi wa vituo wanatusikia. Kwa hiyo tuone namna gani bora ya kuweza kuleta ambulance zile zenye kidhi, zenye ubora ule ambao tunaokusudia katika usimamizi na uendeshaji wa michezo yetu hii ya Ligi Kuu ya NBC, michezo ya Championship pamoja na michezo ile ya First League.
kwa sababu pia zilitoka picha ambazo KMC wenyewe walikuwa wamezipiga, yaani kila mmoja, kila mdau alikuwa anaona picha ya ambulance ilivyo.
Yeah. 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 Yeah.
Na pengine tusaidie sasa, kwa sababu tuingia kwenye ligi, mfumo huo umeona kama una changamoto, bila shaka zile picha uliziona.
Kama ni taarifa kutoka KMC walioambatanisha pamoja na picha ambazo walishuti ile gari ambayo ilikuwa sio ambulance.
Hapana, hizo picha ofisini kwangu hazikufika. Yeah, si hapana, sikupata, hatukupata.
Walisema waliambatanisha kwenye maelezo yao. Sasa hoja yangu ya msingi ni hapo, kwa sababu tunaenda kwenye kuona ligi inakuwa bora zaidi.
Yeah. Yeah.
Nadhani ilikuwa ni wakati pia mzuri wa maswali yawe mengi, mturuhusu tuwe wazi ili vitu vingine viboreshwe.
Yeah. Of course, of course. Yeah, ni hoja ya msingi kama bodi tunaichukua.
Yeah.
Ambulance hizo tutaongea na makamisa ambao ndio wawakilishi wetu kwenye usimamizi wa hii michezo, na tutawapa ni sifa za aina gani ambazo zinahitajika ili hiyo ambulance iweze kuqualify kuwa sehemu ya huo mchezo husika.
Sawa, naomba moja tu moja.
Yeah. Sawa, endelee.
Naomba maswali yapitie kwangu eh?
Haya, sawa.
Yeah.
Nikitoka hapo kuna swala la viwanja.
Sawa.
Tunakumbuka pia swala la viwanja ni swala la kanuni ambalo vilabu vinatakiwa vihakikishe kila kitu kinakuwa sawa sawa. Kuna changamoto moja mpaka wadau kama watangazaji pia tulikuja kuhoji baadaye. Kuna baadhi ya maamuzi kwenye viwanja ilionekana havikuwa sawa sawa. Mfano kiwanja ambacho anakitumia Ihefu kilisimamishwa ndani ya siku moja, siku ya pili kikarudishwa kwenye mfumo. Watu wakaona kabisa kuna mapungufu ya ufuatiliaji wa viwanja kwenye club licensing.
Yeah.
Sasa kuelekea kwenye ufunguzi wa ligi na mchakato wa ligi, ni kanuni gani ambazo zinaweza kuboresha sasa mapungufu ambayo tuliona msimu uliopita?
Kwanza nichukue nafasi hii kuelezea umma kwa ujumla katika eneo ambalo hatuna masiara na hatuna mchezo katika msimu huu wa 2023 2024 ni eneo hilo la viwanja. Ya, kiwanja ambacho kitaonekana kinakosa sifa ya kikanuni na sheria namba 1 katika sheria 17 za mpira wa miguu, yani tafsiri yake ni kwamba michezo yetu ya ligi kuu haiwezi kutumika hapo. Nafikiri nyinyi nyote ni mashuhuda ni namna gani ambavyo tumekuwa tukiliendea hilo eneo. Tunafungia viwanja. Umeitaja Ruvu Shooting hapa. Ruvu Shooting ni mwathirika mmojawapo katika hilo eneo la viwanja. Tulifungia kiwanja chake tangu tunaanza ligi mpaka tunamaliza ligi, hakuwahi kurudi kuweza kucheza hapo, na bahati mbaya akawa ameshuka daraja. Kwa hiyo kwenye maeneo ambayo hatuna namna yoyote ya kuyatendea haki zaidi ya kuona kwamba viwanja vinakidhi matakwa hayo ya kikanuni, basi ni eneo hilo la viwanja. Kwa hiyo nikutoe mashaka tu kwamba msimu huu wa 2023 2024 michezo yetu ya ligi itachezwa katika viwanja vyenye kukidhi matakwa ya kikanuni, vyenye kukidhi takwa lile la sheria namba 1 katika sheria 17 za mpira wa miguu. Hayo mambo mengine kwamba kiwanja kiliruhusiwa baadaye kimefungiwa, yani kwa kweli kwangu mimi bahati nzuri mpira wa miguu ni mchezo wa wazi, yani kila mtu anaona kama kiwanja hakifai hakifai, kama kiwanja kinafaa kinafaa. Yani hakuna namna ambavyo utafungia kiwanja alafu tena watu baadaye hususan waandishi wakatoka kwamba kiwanja fulani kimeonewa ama namna gani. Bahati nzuri waandishi, vyombo vya habari, bahati nzuri wote waga wanakiri kwamba kiwanja kile kimefungiwa kweli kimekosa hizo sifa za msingi. Kwa hiyo la muhimu ni kuungana mkono katika hii ajenda, kuona kwamba michezo yetu ya ligi inachezwa katika viwanja vinavyokidhi bila kujali kiwanja sijui kilifunguliwa kikafungiwa, kwamba lengo kubwa ni kutimia kwamba michezo yetu ya ligi ichezwe katika viwanja vinavyokidhi ule ubora ambao kanuni na sheria namba 1 inazungumza. Viwanja vyetu vingi ni vya natural, unajua kamati inaweza ikapita wiki hii kukagua, lakini baada ya siku 4-5 hapa kama unavyojua mazingira tuliyokuwa nayo, kiwanja kikapoteza ubora. Kwa hiyo hiyo haiwezi kuwa certificate kwa sababu kamati ilipita ikakagua, hata kama kiwanja kimepoteza ubora, kimepoteza matakwa yale ya kanuni na sheria, sisi tukafumba macho ili kiwanja kiweze kuendelea kutumika. Hapana, hata kamati kipita leo, refari pale akaenda akakuta kiwanja hakifai, hawezi kuendelea na mchezo, kwa sababu katika sheria 17 sheria mojawapo ama kanuni mojawapo inampa maamuzi pia mwamuzi kuweza kuendelea na mchezo ama kutoendelea na mchezo kama uwanja haukidhi matakwa yale ya kikanuni na sheria namba 1. Kwa hiyo nikuhakikishie tu Bwana Lugano, katika hilo eneo hatuwezi kuwa na mchezo, yani tutahakikisha kanuni zetu na ile sheria namba 1 inasimama vizuri ili michezo yetu iweze kuchezwa katika yale mazingira ambayo kila mmoja anatamani kuweza kucheza. Kwa hiyo nikutoe shaka tu kwamba uwanja ulifunguliwa baadaye ukafungiwa, ni katika enforcement tu ya kuhakikisha kwamba vilabu vina comply Timu zina comply ili michezo yetu iweze kuchezwa katika viwanja salama.
Asante sana.
Yeah.
Asanteni sana, na tumefikia mwisho wa maswali, na mimi kabla sijairudisha kipaza sauti kwa CEO ambaye ameandaa salamu maalum kwa ajili ya wadhamini wetu kuelekea msimu mpya, basi nitarudi tena kwangu kwa ajili ya kuaga na kuwatakia kila laheri kuelekea msimu ujao. Karibu sana CEO.
Asante, nashukuru. Kwa kumalizia nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana wadhamini. Nipende kuwashukuru sana wadhamini, nipende kuwashukuru sana partners wetu ambao tumekuwa tukifanya nao kazi, ambao wametufanikishia kwa kiasi kikubwa sana. Naweza mkaona leo ligi yetu ni ya 5 bora barani Afrika. Mmeweza mkaona ligi yetu leo inavutia wachezaji kutoka kila kona, kutoka kila pembe ya Afrika, lakini ukitazama nyuma yake wapo wadhamini ndo wanachagiza hayo matokeo yote ya ligi yetu kuwa na hiyo chachu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kipekee kabisa napenda kuwashukuru benki ya NBC kwa kujitoa kwao, kwa kuwa sehemu ya ligi yetu. Lakini kipekee kabisa napenda kuwashukuru wenzetu wa Azam Media wenye haki za matangazo ya TV, wamekuwa wakifanya kazi kubwa tangu wameweza kuingia katika mpira, na sisi sote ni mashuhuda. Mnaweza mkaona ni namna gani ambavyo wameweza wakaviwezesha vilabu katika ushiriki wao wa kila msimu, na tumeendelea kuboreka kila msimu. Lakini unaweza ukaona kipekee kabisa tunawashukuru wenzetu wenye haki za matangazo ya redio, shirika la utangazaji la taifa kwa maana ya TBC, kwa jinsi ambavyo wanatutangazia ligi yetu, kwa jinsi ambavyo tunashirikiana nao. Itoshe kusema kwamba wadhamini kwa kweli wanatutendea haki, yale yote ambayo tuliyokubaliana wanaweza kuyatimiza kwa wakati bila mkwamo. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani ambavyo wanavyofanya kazi na sisi kwa uweledi mkubwa, lakini namna gani ambavyo walivyoweza kuwa msaada kwa vilabu vyetu, kwa shirikisho la mpira wa miguu, kwa bodi ya ligi kuu Tanzania. Lakini pia mwisho, lakini sio kwa umuhimu, ningependa kuwashukuru sana serikali pamoja na vyombo vya habari pamoja na waandishi wa habari. Mmekuwa mkifanya kazi kubwa sana kutangazia taarifa zetu hizi za michezo, kuzifikisha ndani na nje ya Tanzania bila mkwamo wowote. Kwa kweli mnajitoa sana, tuendelee kushirikiana, tuendelee kuwa karibu, tuweze kuitangaza ligi yetu mpaka siku moja iweze kuwa ligi ya kwanza barani Afrika. Lakini kipekee kabisa tunawashukuru serikali kwa jinsi ambavyo ushirikiano wanaotupa kupitia Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Sisi sote ni mashuhuda, mnaweza mkaona ni jinsi gani ambavyo amekuwa mwanamichezo. Hata jana tulikuwa naye katika tukio letu.